Mungu wangu nashukuru. Mungu wangu, Bwana wangu, ninakushukuru sana kwa upendo wako na wema wako Bwana. Sijui Bwana, sijui nikushukuru Bwana, kadiri ya wingi wa ukarimu wako Bwana. Mungu wangu, Bwana wangu, ninakushukuru sana kwa upendo wako na wema wako Bwana. Sijui Bwana, sijui nikushukuru kadiri ya wingi wa fadhili zako Bwana.
Per favore, non dimenticatevi di pregare per me.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Waswahili husema moyo usio na shukurani hukausha mema yote. Baba Mtakatifu Francisco baada ya kulazwa tarehe 4 Julai 2021 na kufanyiwa operesheni kubwa kwenye utumbo mpana, aliendelea kupata matibabu hadi aliporuhusiwa tarehe 14 Julai 2021. Akawashukuru wale wote waliomsindikiza kwa sala na sadaka zao. Siku hiyo hiyo alikwenda moja kwa moja kumshukuru Bikira Maria afya ya Warum Salus Populi Romani kwa sala, maombezi na tunza yake ya kimama wakati wote alipokuwa amelazwa hospitali ya Gemelli mjini Roma. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco tarehe 19 Julai 2021 amemwandikia wakili Carlo Fratta Pasini, rais wa mfuko wa hospitali ya chuo kikuu cha Agostino Gemelli Roma, kumshukuru kwa niaba ya familia kubwa ya watu wa Mungu hospitali ya Gemelli Roma kwa ukarimu na udugu wao wa kibinadamu ambao umeuonja wakati wote alipokuwa amelazwa hospitalini hapo, kiasi cha kumfanya ajisikie kuwa yuko nyumbani. Baba Mtakatifu anawashukuru na kuwapongeza kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa huduma ya afya, daima utu, heshima na haki msingi za binadamu zikipewa kipaumbele cha kwanza. Huduma hii imenogeshwa kwa weledi wa kisayansi. Baba Mtakatifu anakiri kwamba ndani ya moyo wake anabeba nyuso, historia na mahangaiko ya watu mbalimbali. Hospitali ya Gemelli ni sawa na mji mdogo ndani ya jiji kuu la Roma. Hapa ni mahali ambapo kila siku kuna maelfu ya watu wanaofika wakiwa na matumaini pamoja na wasiwasi mbalimbali kutokana na mahangaiko yao ya ndani. Hospitalini hapo, licha ya kutoa huduma ya tiba, wagonjwa wanapata pia huduma ya kiroho, na hivyo hospitali inamhudumia mtu mzima kiroho na kimwili, daima utu na heshima yake vikipewa msukumo wa pekee. Huduma hii, anasema Baba Mtakatifu, inakuwa ni chemchemi ya faraja na matumaini wakati wa mateso na majaribu katika maisha. Baba Mtakatifu anawapongeza kwa kazi nyeti na ngumu wanayoitekeleza hospitalini hapo. Hii ni huduma ya huruma ambayo kwa njia ya wagonjwa wahudumu hao wanaweza kukutana madonda matakatifu ya Kristo Yesu. Baba Mtakatifu Francisco anakiri na kutambua kwamba ameona kwa macho yake mwenyewe na akatunza hicho alichokiona na atakiwakilisha mbele ya Mwenyezi Mungu kama ushuhuda wa matendo ya huruma hospitalini hapo. Baba Mtakatifu anapenda kuchukua fursa hii kumshukuru tena wakili Carlo Fratta Pasini, rais wa mfuko wa hospitali ya chuo kikuu cha Agostino Gemelli, wafanyakazi na wale wote wanaounda familia kubwa ya hospitali ya chuo kikuu cha Agostino Gemelli mjini Roma. Wote hawa amewapatia baraka zake za kitume na kuwaomba kuendelea kumsindikiza kwa sala katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, falsafa ya neno asante ni kuomba tena. Tunawashukuru wale wote wanaoendelea kumsindikiza Baba Mtakatifu Francisco katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Unaninyeshea mvua ya baraka na kuniangazia nuru ya uso wako. Umenizungushia nyimbo za ushindi, wema wako kwangu hauna kipimo Bwana. Mungu wangu, Bwana wangu, ninakushukuru sana kwa upendo wako na wema wako Bwana. Sijui Bwana, sijui nikushukuru Bwana, kadiri ya wingi wa ukarimu wako Bwana. Mungu wangu, Bwana wangu, ninakushukuru sana kwa upendo wako na wema wako Bwana. Sijui Bwana, sijui nikushukuru Bwana, Yako Bwana,